Naona nawe wamepokea mafuriko. Hivi ni mafuriko au
Hayo tuyaite mafuriko.
mafuriko haya watu wangapi?
Kwa kweli.
Mafuriko watu wachache kona.
We mpaka kuna watu 3,000 wewe.
Ni wewe. Hey, bado lakini hawajafika.
Bado hajafika kesi ndio 3,000 wanataka kupokelewa.
Haya. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wanasema nyuma ya Chaumma. Nyuma ya Chaumma kuna nini?
Ndio.
Yafanya mikutano yake maalum kifalme da, wajumbe walipwa posho, nauli, wafurika ukumbini. Kigaila Mrema wa mtaja anayewapa jeuri ya fedha, urusha chopa kwa siku 16. Rungwe sasa atamba. Benson Kigaila ni naibu katibu mkuu wa chama hiki cha Chaumma, ananukuliwa anasema ni wajibu wanaohoji fedha zinatoka wapi? Kwani waliodhani wakati tunatoka Chadema tulikuwa hatujui fedha zinapatikana wapi? Itoshe kuwa wadhamini waliokuwa wakisaidia tulikotoka tumekuja nao huku. Haya ni maneno ya Benson Kigaila, naibu katibu mkuu Chaumma, akiwa ananukuliwa na gazeti Lola Mwananchi ukurasa wa mbele wameweka habari hiyo. Kigaila Salum Mwalimu waishukia Chadema kuzindua C4C. Hilo ni gazeti Majira ukurasa wa mbele nao wameweka habari hiyo ya wale wa Chadema kukimbilia Chaumma. Wamachinga sauti ya wanyonge, naona wao hawajaliweka hii habari ya Chaumma, wao hawajaiona. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari za Chaumma, hawa hamna hapa. Sasa nimalizane na la mwisho. La mwisho kabisa ambalo linazungumzia hapa habari za Chaumma ili uweke maneno hapa, ni gazeti la, mbona wengine wote wameacha haya? Hawajaona habari za Chaumma hawa. Haya sawa. Tumalize na la mwisho kabisa. Baba ukote sawa. Ndio wamehamia Chaumma. Wameondoka Chadema, People's Power, wamehamia Chaumma. Chaumma wenyewe wanasemaje salamu yao?
Kwamba kwanza wanaisupport ile ajenda yao ya ubwabwa, wanasema bado ubwabwa muhimu.
Ubwabwa. Kwa hiyo Chaumma ubwabwa. Au kauli mbiu wanasema Chaumma ubwabwa.
Wewe unachokitafuta utakipata.
Jana hawakula ubwabwa pale kwenye mkutano, walikula.
Jana lazima wale.
Hii lazima wale wamesema wana viongozi. Ndio mikoa 16 C4C.
Bwana
Zamani kwa Chadema for change. Sasa wamechukua wamekwambia C4C.
C4C.
Chaumma for change.
Asante. Ukiangalia ile haya mafuriko ya viongozi wengi wazoefu wa siasa kutoka Chadema kuja Chaumma, kuna kitu kinatafsirika hapa. Wakati fulani kama utakuwa unakumbuka, mzee kama nikimkumbuka atakwambia, wakati anahama, ukihama chama kimoja kama mwanasiasa, hapo unaangalia impact. Chama cha siasa ndio kinafaidika na viongozi waliohamia au viongozi wao wanafaidika na chama cha siasa?
Wamekwambia wale watu wakioji Chaumma inapata wapi hela?
Wao wanajua
Wale wamehamia na wale walikuwa wanawafadhili Chadema ndio wamewahamisha Chaumma.
na wao wamehamisha Chaumma.
Wakina nani?
Sasa hao kina nani? Ndio maana nikasema ni ngumu sana, ni ngumu sana kusema Mbowe hayuko nyuma hili swala. Ni ngumu sana.
Wewe unahisi Mbowe yupo.
Nahisi Mbowe pia, kwa sababu ukiangalia Ali Mohamed, hata mlinzi wa Mbowe, aliyekuwa mlinzi wa Mbowe ameonekana pale kwenye kikao cha Chaumma.
Kwamba inawezekana ndio miongoni mwa wafadhili wanaosema. Ndio. Kweli.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Kitu ambacho kinajabani vipi jamani, vipi? Sasa Chadema itabaki kwenye sehemu ipi? Nimeona watu mnasema bwana Chadema ni Chadema tu. Sasa historia kwani historia inasemaje?
Chadema ni Chadema.
Unakumbuka ni NCCR, si ndio? NCCR Mageuzi kiliwahi kuwa moja kati ya chama cha upinzani ambacho ni ndio chama kikuu cha upinzani mwaka 1995, si ndio bwana? Lakini kilivyoanguka hakikuwahi kunyanyuka tena.
Sasa changamoto inayojitokeza au tofauti inayoiona ndaki ya chama hiki cha Chadema na hivi vyama vingine unavyosema wewe ni kwamba kwenye hivyo vyama vingine waliwaondoa viongozi wakuu, wakaingia wenyewe wale viongozi wakuu wakaondoka. Sasa hapa Chadema changamoto inayobaki ni kwamba wale viongozi wakuu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti bado wapo pale juu, unaweza ukaiua.
Wapo. Sasa hiyo sio shida. Shida sio, yani hiyo sio shida. Wewe kiongozi unawezaje kufanya kazi vyema au vizuri na kwa ufanisi kama huna nguvu kazi? Sio, unaelewa? Wanasema ili chakula kiive lazima kuwe na mafiga matatu.
Ndio.
Maana yake kuna uongozi, kuna hiyo nguvu kazi, lazima uwe na watu, lakini ukiangalia watu sasa ambao ulikuwa unawatumia na wanaokujua in out hawapo. Unafikiri unawezaje kuperform?
Sasa labda tumuulize na msikilizaji naye atusaidie.
Unaenda
Haya mabadiliko yanayoendelea, hawa watu wanaohamahama kwenye chama cha Chadema, Wanakwenda kukiua chama cha Chadema ama chama cha Chadema kinajisafisha sasa kama bahari, kinaondoa uchafu, kinaleta vitu safi? Kwamba je, hao wanaoondoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda huko wanakokwenda, kila laheri. Je, swali langu na msikilizaji tusaidie hapa. Wanakiua chama cha Chadema ama wanakiimarisha kinakuwa kweli People's Power? Nipe majibu kidogo na msikilizaji naye alete majibu yake. Ndio.
Mimi naona wanakiua.
Nakufa.
Yeah, wanakiua. Nikupe tena, nikupe fact nyingine. Mwaka 2000 pia kafu iliwahi kuwa hivi hivi. Kafu ile kafu ya moto. Uchaguzi wa mwaka 2000 2005, kafu iliwahi kuwa ya moto sana. Na ilikuwa ndio chama cha pili dhidi ya CCM. Kilichotokea ni kwamba ilipoanguka tu kafu hawajawahi kuamka. Na anguko tunakuaga hivi hivi kwamba tutaamka, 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 si ndio? Lakini unaamkaje watu wanaokujua nje ndani ndio unaoenda kupambana nao? Yaani ni sawa unapambana na kivuli chako mwenyewe. Na harakati za unaona viongozi waliokuwa viongozi wa Chadema kuhamia Chaumma, hizi ishara waliziona mapema sana Chadema, lakini sijui kama walichukua hatua gani, si ndio? Na kama utakumbuka Mzee Mbowe alisema hivi, sawa bwana, kwamba kuna watu walijeruhiwa baada ya uchaguzi kufanyeje? Kufanyika. Sasa kifanyike kikao cha maridhiano cha ndani, yani kikao cha ndani kwa chama, ili na wale waliojeruhiwa, waliopata vidonda waweze kutibika, si ndio bwana Mohamed? Kile kikao kikufanyika. Sawa bwana. Ndio unaona kila anayetoka huyu anatoka analia, huyu anatoka anafanya nini, huyu anatoka. Mimi ninachoona wanaenda kukiua chama cha demokrasia na maendeleo, wanaenda kukiua Chadema.
Wanaenda kukiua.
Ndio.
Msikilizaji, wewe mawazo yako ni yapi? Hebu tuletee ujumbe wako mfupi. Unaona Chadema inaenda kufa au inaenda kuwa imara zaidi? Wewe mawazo yako ni yapi? Lete ujumbe 0755 096159 na wewe kwa upande wako tujue unasemaje. Chama cha upinzani cha Chaumma jana Mei 21, 2025 kimefanya hafla ya kuwakaribisha wanachama wapya waliojiunga hivi karibuni, wengi wao wakitokea chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, hafla ambayo ilifanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Sasa tumsikilize hapa Salum Mwalimu akielezea namna gani hiyo C4C Chaumma for Change inaenda kufanya kampeni kwa kutumia chopa mikoa yote.
Inaenda kutisha. Chopa.
Chini. Na kwa mantiki hiyo, naomba niwatangazie rasmi ya kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5 siku ya Jumamosi katika jiji la Mwanza tutazindua operesheni kubwa inayoitwa C4C Tusonge Mbele. C4C Tusonge Mbele. Tutakwenda mikoa yote ndani ya siku 16. Ndani ya siku sasa, simshajua maana yake. Mikoa yote ndani ya siku 16 maana yake ni nini? Maana yake ni chopa juu. Maana yake nini? Tunakwenda kuzindua operation ya chopa ya siku 16 usiku na mchana, kwenda kupeleka neno la matumaini kwa Tanzania, kuambia msihofu, sauti zenu bado wapo tulio tayari kuzibeba kwa gharama yoyote. Kwa hiyo nawaomba mjiandae, mashine iko tayari. Maana ngoma ile ilikuwa tuianze kesho kutwa tarehe 24. Kwa hiyo mashine iko tayari, mipango yote ipo tayari. Mnapotoka leo hapa, kila mmoja akaangalie, tutatangaza ratiba rasmi. Mheshimiwa Kigaila atawatangazia ratiba rasmi ndani ya saa 48 zijazo, ratiba yetu ya operation itakavyokuwa, ili mnapotoka hapa